Wanachama wa jopo kazi la mageuzi ya idara ya polisi wakiongozwa na aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga na makamishna 7 wa tume ya ugavi wa mapato CRA wameapishwa hii leo jijini Nairobi. Jaji Mkuu Martha Koome ameongoza hafla hiyo inayotoa nafasi kwa jopo la watu 22 walioteuliwa na Rais William Ruto kuanza kazi ili kupendekeza mageuzi ya kuboresha utendakazi wa maafisa wa polisi. Zaidi ya hayo, Koome amewapisha makamishna wa tume ya CRA ambao watakuwa wakishughulikia ugavi wa fedha katika kaunti nchini. Gloria Musimbi na zaidi.
Jaji Mkuu mstaafu David Maraga ameapishwa leo kama mwenyekiti wa jopo kazi la kusimamia mageuzi katika huduma ya kitaifa ya polisi NPS na idara ya magereza nchini KPS. Mkurugenzi mtendaji wa muungano wa sekta ya kibinafsi ya Kenya KEPSA Carol Kariuki naye ameapishwa kuwa naibu wake.
Of improvement of the terms and conditions of service and other reforms for members of the National Police Service.
Maraga ameapishwa pamoja na wengine 22 walioteuliwa na Rais William Ruto mwezi uliopita na anatarajiwa kuchunguza na kutoa mapendekezo ya kuboresha idara ya magereza kote nchini pamoja na hali ya kazi ya maafisa wa polisi.
I, Chief Justice retired David Kenani Maraga.
Akizungumza baada ya kuapishwa, Maraga amesema kuwa anatumai serikali itatumia mapendekezo yao kuimarisha huduma ya kitaifa ya polisi na huduma au magereza humo nchini.
So it is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. We shall be sharing with the members of the public and the stakeholders a schedule of our planned activities and look forward to their inputs and views as we undertake the assignment.
Jaji Mkuu Martha Koome kwa upande wake ameelezea matumaini kwamba kikosi kazi hicho kitatekeleza majukumu yake.
This appointment, as the chairperson has said, comes at an opportune time, given that the work of the task force will serve to catalyze effective service delivery by these two institutions that are most critical and crucial for the enforcement and security within our country. Indeed, our criminal justice sector cannot function effectively when our men and women in the police service and prison service are not motivated and enabled with a conducive environment that will enable them to discharge their mandate.
Aidha, Koome pia aliongoza hafla ya kuwaapisha makamishna 7 wapya wa tume ya ugavi wa mapato CRA. 7 hao walioapishwa wanajumuisha aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Wajir Fatuma Gedi, George Alang'o Midiwo na Wilfred Koitameto Lekina kutoka upande wa wachache bungeni.
I, Fatuma Gedi Ali, having been appointed a member of the Commission on Revenue Allocation under the Commission on Revenue Allocation Act 2011.
Discharge, trust, perform the function and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment.
The powers devolving upon me by virtue of the appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Jaji Mkuu Martha Koome amewataka makamishna hao kutekeleza jukumu lao la ugavi wa fedha kwa kaunti mbalimbali kwa njia ya usawa.
The oath equally requires you to serve this country to the best of your abilities, bearing in mind the enormous responsibility that is placed upon you.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.